Songombingo. Hivi niliite songombingo, niite beef, niite vurumai.
Yeah, zinaenda kama vurugu.
Taharuki.
Zile ni kama vurugu.
Hizo ni vurugu sasa.
Kwa sababu unajua kuna muda watu huwa tunakaa tunasahau haya mambo, alafu kumbe haya mambo yanafukuta chini chini.
For sure. Ah, wanaenda kama watu wa no diss track no songs.
No diss track, no song.
No songs.
Umeenda mbali.
Bwana.
Hata ungesema no diss track no fame. No diss, mbona wana songs nyingine nyingi tu.
Ah ah. Fame wanayo. Fame wanayo.
Basi no diss track no money.
Kwa sababu kuna ambao bila diss track hawana wimbo.
Ndio.
Na kuna ambao yani wao wenyewe yani wana wimbo lakini diss track hawaziwezi.
Ndio.
Unajua kuna mtu akitoa diss track hapa pana kucha.
All right.
Alafu kuna mwingine akitoa diss track mbona unaye bado bado, sijaelewa.
Toxic akitoga diss track zinaenda toxic.
Kweli.
Mshikaji wako Motra.
Motra, sasa unaona Motra akitoa diss track inakuwa balaa.
Motra akitoa diss track, uwe.
Young Lunya, la Young Killer vipi akitoa diss track?
Akitoa diss track na
Pana kucha. Lakini mtaani kuna vijana wengi, kuna wasanii wengi pia wanaimba wanatoga ma diss track lakini
Ndio.
vitu haviendi.
yanakuwa yapo easy yani.
No, kwa hiyo hao ndo no diss track, no song.
Au ndo no diss track no song.
Wakina Motra ni no diss track no songs ama
Motra ndio hivyo. Motra ngoma zake hit song mingi ni diss track.
ni diss track
Kwa hiyo bila diss track Motra hana wimbo.
no songs?
Sasa speaking of Motra bwana, jana mida kama saa moja moja saa 12 mimi sikuwa online, lakini watu walinitagi kwa sababu mimi ndo naonekana jamani, mimi pia mja. Yaani mimi ndo naonekana mshadadi ya bifu.
Wewe pia ni mja wa kawaida tu.
Mimi pia ni mja jamani. Sometimes sipendi haya mambo, msinitagi sana. Nimekaa home mzee, naona ma tagline kibao, kuna nini kwa Motra, nikaingia. Kwanza nikagundua kwamba Motra alikuwa amefuga vitu vingi sana ndani, lakini tulikuwa hatujui. Interview nyingine za zamani ujue pale nimeziona.
Amehifadhi.
Amehifadhi. Ukiweka slide ya kwanza unamuona Country Boy na mwanae Moni wanamtengeneza.
Malume. Da.
Nikaona vipi? Nikaona somba, nika slide. Kuslide nikamwona mwanangu Max Cortez anamtengeneza mwanangu Motra ujue.
E bana.
Motra yani tena katoa comment kama Rich Msafi kwamba Motra ni no diss track,
No diss track no song.
No song.
no song.
Kumbe una kijiji chako na yeye.
Ushanielewa? Watu wakaenda sehemu ya tatu, Suma Mnazaleti mwanangu. Yaani yule Motra imekuwaje Motra kajiita ni rapper mkubwa? Unajua Motra hana hit song, hana.
Da.
Kwa hiyo Motra naye mnamchallenge hapo sasa hivi. Ni challenge wameiweka hapo.
Si ndio?
Fredrick Mula yule sijui watu kama sita hivi wamemzungumza. Sasa jamaa ametoa ngoma na dakika 7.
Ndio.
Kawadisi watu wote. Yaani ambaye hajamdisi ni mtu ambaye anamheshimu, kamdisi Khaligraph humo ndani, DC Country Boy, DC Moni, DC Suma Mnazaleti, DC sijui Max Cortez, DC Fredrick Mula, DC watu kibao humo ndani.
Suma Mnazaleti.
Nikasema kwanza tusikilize dude au tufanyeje hapo bwana Rich kwa haraka.
Sawa, tumsikie Motra.
Kwamba wajasikia tumsikize hata kidogo.
Tumsikie Motra kidogo.
Sawa, tumsikilize Motra kwanza.
Basa, Motra the Future. By the way, hivi kwa namna ya wimbo wake ulivyo mrefu vile, alikuwa ametagi watu au alikuwa ametagi wasikize kina nani? Kwa sababu
Yani
Watu
unamdisi vipi mtu dakika 7?
kadisi watu wengi dakika 7.
hasa si wengi. Wengi ameweka wote mle mle.
Disaster alimchana Racha dakika 10 sijui 8 sijui.
Riziki mafungu 7.
Unajua mambo kuna muda yanakufika hapa unaona potelea mbali.
Huko sio kuchanana ni kuzikana. Bana tumsikie Motra basi.
Oh yeah. Babako. Ponde.
Eh bana, humo wamechanika kweli kweli humo. Wamechanika kweli kweli humo.
Oya, Mbeya boy wa Mbezi mwenye ngozi ya kinyani mmeniambia ni nani?
Unajua kuna namna. Mbeya boy wa Mbezi.
Mwenye ngozi ya kinyani?
Mbeya boy Mbezi si nani msamiati. Sasa hapo mbele amesema kwamba unajiona Mswahili kwa msamiati gani?
Msamiati gani?
Sasa mbona unacheka wakati watu wanatema stanza kwenye mic?
Anaumia. Kumbe na Mbeya tumeguswa, roho imeniuma.
By the way, tuzungumzie lyrically. Yaani kwenye uandishi wa huu wimbo. Nyinyi mmesikia nini? Nataka pia nipate hiyo comment kwa sababu mwanzoni mnajua beat inavyoanza haianzi kama diss song. Inaanza kama dude fulani hivi linaenda club, lakini katikati linabadilika. Unapoanza kuambiwa wazee wenzako wanahitaji fresh boys na unaanza kuhisi kama mchongo uko serious.
Sure.
Nyinyi mmesikia nini?
Binafsi creativity imetumika kwenye uandishi, nimempongeza as long as tumeshakubaliana it's a diss track, kila kilichoandikwa mle ndani nimekielewa. Imagine amenifikirisha like Mbeya boy wa Mbezi mwenye sura ya kinyani kwa msamiati gani? Unajua zile uandishi fulani kwa kwani it's a diss track, creativity ambayo imetumika kwenye kuandika maandishi yaliyoandikwa pale ndani, mimi kwangu it's a super super. Ni vizuri.
Vipi Rich?
Mimi namuitaga Mtema Nyongo Motra, anajua namuitaga Mtema Nyongo.
All right.
Na niliamua kumuita Mtema Nyongo kwa sababu ni msanii wa ambaye ana uwezo wa kukuvalisha machungu yake kwenye wimbo wake unavyomsikiliza.
Yes.
Yaani Motra unaweza kumsimulia bwana, mwanangu, kuna mwanangu mmoja waga ananidiss kichizi yule mwana, yule mwanangu anazingua sana snitch. Yeye kupitia ule usnitch wa mwanao akauvaa yeye, akauimba huo usnitch, unaona kama huyu mwana kama mbona ananizungumzia mimi?
Anaandika
Ndio.
babako hapa.
Same kwa kile ambacho alikifanya kwenye ngoma ya Weupe. Yaani Kikosi Kazi alikuwa anadisiana na weusi, lakini yale machungu ya weusi alivyoyavaa yeye utafikiri walimdisi yeye, yani sijui unaelewa.
Ndio.
Sasa si mbona anajiita babako hapa?
Kwa hata alichokifanya hapa through interview tu ambazo wamezifanya Suma Mnazaleti, Country Boy, Moni, Max, imemfanya mwana aweze kuandika dakika 7. Kahusisha hadi Fresh Boys ambao hawahusiki, hawajai kumdiss. Sijui unaelewa?
Kwanza
Nakuelewa.
Yaani jamaa ana uwezo wa kutema nyongo hivyo.
nani ambaye aliwaita wenzake Fresh Boys? Nani ambaye aliwaita wenzake Fresh Boys?
Si country, si wasanii wa country wale.
Si country.
Fresh Boys.
Kwamba kwa nini unawaita wenzio Fresh Boys?
Eti wazee wenzako. Eti kwa nini hao wazee wenzako unawaita Fresh Boys?
Da, noma sana.
Motra
Sasa unajua bwana, ya mambo huwa yaendi hivi hivi. Yamesikika, yani waliodisiwa wamesikia.
Yamesikika.
Sure.
Na mtu wa kwanza ambaye amemsikia Motra the Future na ameamua aseme kitu kupitia Planet Bongo, tuko naye tamii hapa, ni Mex Cortez.
For sure.
Kwanza nataka tujue Max, umeusikiaje wimbo na umeuchukuliaje?
Nyimbo nimeisikia, sijaona kipi ambacho amekileta mezani, na kinachochekesha zaidi ni kwamba ile post aliyoweka kwenye Instagram, ambapo mimi naongea kwenye interview nilikisema hicho hicho kwamba strategy yake ndio hiyo hiyo, akitaka kutoa nyimbo mpya anataja marapa wenzake au anadiss marapa wenzake ili na yeye sasa aende mjini, umeona bwana. Lakini sasa mimi nilishamalizaga kwenye Amkia, nilishamalizaga kwenye Back to the Future, umeona, na hiyo ni miaka 4 iliyopita, na imagine ngoma ambayo nimetoa miaka 4 iliyopita bado mpaka sasa hivi inakuwa relevant. Kuna watu wameisikiliza wanasema, yani wanafikiri kama vile nimeitoa jana au leo, unaona bana. Kwa hiyo ndio hivyo, hizo ndo zinaitwa timeless music, hazinaga muda, yani muda wote unaweza ukasikia ukadhani ni kitu kipya. Kwa hiyo mwache afurahi muda wake, let him have his fun, unajua yeah. Kwa hiyo mimi I wish him all the best kwenye hiyo plan yake anayotaka kufanya, kutaka kudiss marappers na nini na kutaka kubaki relevant. Sisi tutaendelea kutoa magoma tu ya hip hop na kuwakilisha mitaa na kuipush game mbele yeah, lakini kwenye swala la levels inajulikana hakuna rapper bongo kumgusa Max.
Max anasema kwenye levels inajulikana hakuna mtu wa kumgusa.
Tukikaa kidogo kwenye discussion, nyinyi mnafikiriaje? Kwa mfano Max aamue aondoke na Motra.
Kwenda
Kudisiana.
Yeah, of course.
Kwenye kudisiana simuoni Max kama anaweza kumdiss Motra either to the maximum, kwa sababu Max pia hata sasa hivi simuoni pia akiwa anafanya hizo diss track, kwa sababu ukishajiportray kwenye kwa watu wakakuchukulia wewe ni mtu wa diss, na ndicho ambacho kinamtesa sana Motra, kwa sababu Motra ameshajiweka kwamba yeye ni mtu wa diss.
hajajiweka huko.
Kwa hiyo yani chochote ambacho atakileta hata kipya, yani watu kama hawamzingatii sana, ila kisha kuja kwamba ni diss, wanajua Motra waga ndo shughuli zake. Kwa hiyo nadhani Max pia simshauri aingie kwenye wimbi hilo la diss, ni labda umdisi mtu kwenye wimbo ambao unahusisha vitu vyako vingine tu, kama anavyofanya Disaster vile yani. Anaweza kama ngoma nobody's safe umo umo akawaingizia na nyinyi umo umo ambao mlikuwa mmemzingua, sijui unaelewa.
Yeah.
Kwa Max naye sitamani kumuona akitoa ni wimbo diss track dakika 4 zote anadisi watu tu.
Yeah.
Yani though kwenye hip hop ndio inatakiwa iwe hivyo, lakini kuna watu ambao sitamani kuwaona wakifanya hivyo.
Impossible. Max ni mtu wa kusema kwenye hip hop hakuna anayenifikia. Hiyo tu inatosha.
Tema yai.
Yaani huo ni ujumbe tosha. Umeona yani hizo kauli zake za kwenye hip hop hakuna mtu anayenifikia, kwa upande wake zitoshe tu. Huko kwenye mambo ya diss track amwachie Motra.
Sasa Max bana ameenda mbali kidogo, hebu tumsikilize tena hapa arudi atuambie anamshauri nini bwana.
Mimi nafikiri kitakachomsaidia labda ajiunge kwenye City Rap Battle, battle na kina Giki Bwengo, kina Sun MC, na kina Wizi MP, umeona, au tumwekee hapo na Dogo Pattern hapo na Dogo Sergeant nao wa mchane, unajua yeah, nafikiri atapata kitu.
Oh. Sasa imagine Pateni na Sergeant wanachana na nini na Motra wazee.
Hayo ni madharau.
Crazy MP ndio wa speaker. Street rappers.
Kila WMP.
Ndo.
Yani ndo wachanane na Motra, yani kwamba yani yeye sio level zake, yani da nikimwangalia Motra mwanangu amtafute Pateni hapa with MP aruke nao.
Bana.
Mimi bado.
Aishie tu kwenye maneno kama haya, asiingie studio kuimbia, kuyaimba haya.
Sasa mshikaji wetu ambaye yeye haamini kabisa kwamba Motra the Future ni msanii, ni rapper mkubwa, kwa sababu yeye anadai kwamba hana hit song, naye pia ameusikia wimbo Suma Mnazaleti.
Ndio.
Na tumsikilize Suma tujue kama kabadilika au imekuwaje. Tumsikie hapa.
Ukweli nimeisikia diss track ya Motra the Future aliyoitoa, amenidiss mimi pia humo. Suma Mnazaleti anasema una unazareti wowote Suma na nini mara usinye kambi na nini. Amenichana, nimeona amewachana wasanii wengi na mimi pia nikiwemo, but to me still maoni yangu yatabaki kuwa vile vile. Motra sio msanii mkubwa hivyo kwenye hip hop ya Tanzania kama ambavyo yeye anajiona, lakini pia namuona Motra kama msanii wa hip hop ambaye alibebwa na ndugu zake wa Arusha waliokuwepo kwenye media wakati ule, wakaona huyu ni mdogo wetu wa Arusha na sisi ni watu wa Arusha, wakaleta Uarusha wakamsapoti. Nadhani ndio Motra alipopata nafasi hapo kusaidiwa na ndugu zake, kaka zake wa Arusha waliokuwa kwenye media wakati huo, wakasema huyu mboi, umeona bwana. Lakini pia kaka zake weusi kina Joh Makini, Nikki wa Pili, Jinako nao pia walimshika mkono huyu mboi wetu mdogo wetu, wakatuletea sisi Motra the Future. Lakini pamoja na kupewa nafasi hizo zote alizopewa, bado Motra hajaweza kuachia hit song yoyote kusema kwamba Motra kuna hit song kafanya. Labda ukimpeleka Nachingwea, ukimpeleka Liwale, ukimpeleka Lindi, watu watalipa kiingilio 5,000 kumuona Motra the Future. Ukimpeleka Njombe Makete, ukimpeleka Kigoma, ukimpeleka Songwe, Katavi, Kahama huko, Ngara, Kibondo, kwamba kuna mtu anaweza kulipa 5,000 kumuona Motra the Future, hayupo kwa sababu hawamjui. Na nadhani aendelee kuwa msanii, aendelee kujipambanua, aendelee kupambana kama kijana, na mshauri Motra the Future aendelee kupambana. Mungu amjalie apate hata hit song moja kubwa.
Jamani hivi mbona kama hii imekuwa personal sana? Kwa sababu mara ya kwanza, sikilizeni, mara ya kwanza wakati namuona Suma Mnazaleti anasema kwamba Motra hajafanikiwa kutengeneza hit song, siku hisi kama mara ya pili atakuja kuhitaji Arusha mara 5 ndani ya dakika moja.
Da.
Uje Arusha nenda kama mara 5 hivi, yani kaka zake wa Arusha, washikaji zake wa Arusha, kwa sababu ya Uarusha ametoka Arusha.
Yeah.
Tulimwona tu ni dogo wetu wa Arusha.
Da.
Ushaelewa eh?
Umeletwa ukanda hapo.
Ukanda, yani kampunguza. Unajua maana yake nini? Kamtoa kwenye ushindani kwamba haujawahi kuwa na vigezo vilivyowashawishi ndugu zako wakakupush zaidi ya kwamba walikuchukulia kama dogo janja. Sijui mnanielewa?
Du.
Too bad.
Na mimi ninavyoamini, namnukuu